Akihutubia walimu wakuu zaidi ya 12,000 waliokongamana katika kituo cha elimu cha Sheikh Zayed mjini Mombasa, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amesema kwamba tayari serikali imeweka mikakati kuona kwamba elimu bila malipo kwa shule za upili inafanikiwa. Hata hivyo, swala la kuwa na mwalimu mmoja mkuu kwa shule za msingi na upili zinazotumia ua moja linapingwa na baadhi ya walimu wakuu.
I cannot agree with that. And the principal is trained to manage a secondary school. He cannot come down to know the problems those young kids are having. He knows the problem of those ones who have given him to the secondary school.
Hatuendi na ile tunasoma kwa magazeti ama tunasoma kwa nini, tunaenda na ile tunapatiwa kama circulars. Kwa hivyo hilo jambo hatulijui sisi.
Walimu hao wakuu wakitaja agizo hilo la serikali kama litakalochangia kuporomoka kwa viwango vya elimu nchini na kupendekeza kuwepo kwa mikakati kabambe itakayowezesha ufanisi wa elimu bila malipo kwa shule za upili humu nchini.
Alisema at the head teacher atakuwa kama deputy. That is not good. You'll have the principal workload itakuwa kazi ngumu sana.
Aidha, mpango wa serikali kusambaza vitabu kwa shule za msingi na upili unatarajiwa kung'oa nanga mapema mwaka ujao, huku wanafunzi milioni 9 wakinufaika.
In January, we shall be providing you with books for class 3 in English and Kiswahili. Government has taken up to provide books for class 3 mathematics. Through this project, class 7 and 8 in January will get 3 textbooks, one for mathematics, English and science.
Hata hivyo, agizo hilo halijapokelewa vyema na wachapishaji wa vitabu humu nchini.
Government pia iko na publisher. Ile saa zingine inakuwa uoga ni ati sasa ikifika ni hiyo time ya kuchagua na kila kitu, ni kweli it is very possible wachague ile ya famu yao.
Kuanzishwa kwa elimu bila malipo ya shule za upili mapema mwaka ujao imeweka wadau wa elimu katika njia panda. Hivyo basi mikakati kabambe inafaa kuwekwa ili kuona kwamba elimu bila malipo ya shule za upili haisambaratiki. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Mombasa.